Haya, asante mapade wengine. Haya basi, tumemaliza zoezi hilo la hao wengine, na sasa ni karibishe mkuu wa shirika la damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo province ya Tanzania. Yeye atatusalimia, atakuwa na neno kidogo na atawatambulisha wote ambao wamekuja nao, mapadre, watawa na wengine waamini wote wengine. Karibu mkuu wa shirika.
Mwasham Baba Askofu, Mheshimiwa sana Baba Vicar General, Baba Paroko, ndugu zangu mapadre, shemasi, watawa wote na waamini wote mliofika hapa, tumsifu Yesu Kristo. Basi kabla ya utambulisho, nimealikwa kuzungumza machache, na hayo machache basi kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametusaidia, amewezesha katika shirika na katika kanisa tukampata padre mpya, Padre Alphonse Fataki. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Shukrani za pili ni kwako Mhashamu Baba Askofu, tulipokuomba kumpatia daraja ya upadre huyu ndugu yetu ulikubali haraka. Kwa desturi ya shirika letu huwa upadrisho tunaotoa sehemu moja, wote wa mwaka mmoja wanapadirishwa sehemu moja kusudi kurahisisha mambo mbalimbali, lakini kwa mwaka huu waliomba na sisi tukawakubalia kwamba wapewe daraja ya upadre katika majimbo yao. Kwa hiyo asante Baba Askofu kwa kukubali kwa kumwekea mikono huyu ndugu yetu na akawa padre. Kadhalika nawashukuru ndugu zangu mapadre ambao wamefika wa jimbo la Mahenge, Ifakara na wa mashirika mengine pengine na majimbo mengine ambao wameshirikiana nasi, na hii inaonyesha kwamba huyu ndugu yetu kama Baba Askofu alivyosema, sio tu padre wa shirika letu bali ni padre wa kanisa zima. Asanteni ndugu zangu mapadre kwa kufika. Shukrani pia kwa watawa wote ambao wamejumuika nasi. Asanteni sana, na basi tuendelee kuombea mito katika shamba la Bwana. Mhashamu Baba Askofu, sijui kama unakumbuka, lakini mwaka 2016 ulipita pale Morogoro katika seminari yetu. Ulikuwa unatokea Dar es Salaam unakuja Mahenge. Wakati huo mimi nilikuwa mlezi katika seminari yetu pale Morogoro, na ulipopumzika kidogo ukaniuliza, mwanangu Frateri anaitwa nani tena wa Ifakara? Nani? Sio Alphonse. Sio Kiuko. Sio Kiuko. Makunja. Baba Askofu akaniuliza, mwanangu Frateri Makunja nitampadirisha lini? Wakati huo Frateri Makunja ambaye sasa hivi ni Padre Makunja wa jimbo la Ifakara alishaondoka seminarini kwetu. Nikamwambia Baba Askofu, huyu hayupo tena seminarini.
Haya, samani kidogo, naomba kule nje naomba tutulie mziki kule nje. Haya, wasimamizi, naomba tusiruhusu kule nje, tusikilize yaliyoko huku ndani tafadhali.
Basi Baba Askofu alisikitika, lakini pia alikasirika kwa sababu alikuwa amejiandaa kumpadirisha huyu kijana, labda miaka michache alikuwa amepanga hivyo. Lakini basi Baba Askofu, tunafurahi labda Padre Makunja kumpadirisha wewe, sina hakika, lakini badala ya Makunja leo umempadirisha Padre Fataki. Na Padre Makunja yuko kati yetu na ni wa jimbo la Ifakara na amepata malezi katika seminari yetu, kama ambavyo Padre Nikas Kiuko ni wa jimbo la Ifakara lakini amepata malezi katika seminari yetu. Kwa Baba Askofu, na sisi tuna mchango katika jimbo lako na jimbo la jirani. Baada ya kusema hayo, naomba nimtangazie rasmi kituo cha utume padre wetu mpya. Tangu alipomaliza masomo yake ya theolojia Tulimpanga kufanya mazoezi ya kichungaji katika hospitali yetu ya rufaa ya Mtakatifu Gaspari kule Itigi, Singida, ambapo alikuwa msaidizi au alikuwa anasaidia shughuli katika ofisi ya mkurugenzi. Kwa taaluma, Padre mpya Fataki ni mwalimu, lakini pia ana uelewa mkubwa sana wa kompyuta, matumizi yake na kadhalika. Kwa hiyo alisaidia katika mambo kadhaa yanayohusu mifumo ya kompyuta pale hospitali ya Itigi. Alipokuwa shemasi, tulimpanga arudi hapo aendelee na kazi hiyo, lakini sasa tumeona akapata tena uzoefu mwingine wa kichungaji sehemu nyingine. Kwa hiyo atakaenda kuwa paroko msaidizi katika parokia ya Shanwe, jimbo la Mpanda. Kwa nyakati kadhaa paroko wa Shanwe Padre Leonidas Tampera amekuwa akiwa peke yake, anapata msaidizi, anaondoka, anarudi. Kwa hiyo sasa walau utamsaidia paroko ambaye kwa vipindi kadhaa anakuwa peke yake. Na baada ya hayo basi nifanye utambulisho kama nilivyoagizwa. Mimi naitwa Padre Vedasto Ngowi, na kwa miaka, huu ni mwaka wa 4 sasa ninahudumu kama mkuu wa shirika provinsi ya Tanzania. Pamoja nami nimeambatana na mafrateri, bruda na mapadre. Naomba mafrateri wa shirika mliopo huko msongee mbele wawaone.
Alafu baadaye pia shemasi, maana tumemsahau, hata unapotaja usimsahau tena.
Basi hawa ni baadhi ya mafrateri wetu. Wachache wanasoma falsafa pale Morogoro, wachache wengine kama wawili watatu wanafanya mwaka wa malezi kule Kinda Morogoro, wamemaliza falsafa, na wengine hasa hao wenye kanzu wana, isipokuwa mmoja, wanafanya mazoezi ya uchungaji, na ikipendeza Mungu labda baada ya mwaka mmoja na wao watafanyiwa maadhimisho kama anayofanyiwa Alphonse Fataki. Tuendelee kuwaombea. Asanteni mafrateri. Pia yuko Bruda Francis Maganga, shirika letu ni la mapadre na mabruda. Bruda, naomba usimame wakuone. Katika mapadre tulioambatana nao, kwanza ningemtambulisha Padre John Grayson Msengi ambaye ni makamu wa provincial hapa Tanzania.
Uje.
Huyu ni Padre John Grayson Msengi, au siku hizi anapenda kujiita John Maria. Ni makamu wa provincial na mshauri wa kwanza. Pia tunaye katibu wa province na mshauri wa pili Padre Felix Mushobozi. Katika shirika letu huyu ni mojawapo wa mapadre wa kwanza kabisa wa shirika wa wazawa Mtanzania. Huyu ni padre wa kwanza, ana miaka zaidi ya 30 ya upadre. Basi katika washauri hao ndio walioweza kufika, wengine wawili wameshindwa. Yupo rekta wa seminari yetu kuu ya Mtakatifu Gaspari pale Morogoro, Padre Reginald Lyamuya. Yupo mkurugenzi wa mito wa shirika letu Padre Gaspar Baraka Ndinda.
Unasemaje? Unasemaje mkurugenzi?
Ningeomba mapadre wengine wote tuje hapa mbele wa shirika kwa sababu wengine naweza nikawa sawa.
Anasemaje mkurugenzi?
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa ruhusa ya Baba Askofu, kwa ruhusa ya mkuu wa shirika, naomba Mungu, nawaomba waumini wa jimbo la Mahenge, Padri Alphonse Fataki asifunge kizazi cha kuzaliwa mapadri na watawa. Tumsifu Yesu Kristo.